Likizo ndefu, washikadau mbalimbali wakiwemo Wakfu wa Mama Ibado Charity, viongozi wa Kiislamu, Shirikisho la Soka Nchini FKF na wafanyabiashara mjini Isiolo wameandaa mashindano ya siku 3 ya kandanda yanayozileta pamoja timu 8 kutoka mji wa Isiolo na viungani vyake. Washikadau hao watatumia mashindano haya kama jukwaa la kuelimisha makundi ya vijana kuhusu athari za dawa za kulevya na mihadarati na umuhimu wa kususia dawa hizo.
Ikawa michezo kwa faida ya timu hii ya Montana.
Ni ya kwamba ni kupambana na hali ya drugs miongoni mwa vijana wetu ambayo wameathirika pakubwa, na hii ni jangwa ambayo lazima sisi kama wazazi na viongozi tuweke kipaumbele because zile jangwa zingine ambayo kama mafuriko na ukame, hiyo inatokana na Mwenyezi Mungu, lakini hii ni man-made crisis.
Wale vijana wetu ambao tulimaliza Isiolo Boys, wale vijana ya zamani wote mali wako, tafadhali tushikane tuweze tuokoe vijana wetu. Vijana wetu mingi hata unakuta mambo ya radicalization ambaye ni njia moja ambayo ime affect vijana hapa Isiolo. Vijana wengi wamekuwa radicalized na saizi ukiangalia ni kama zinaanza. Kwa hivyo tungeliomba security, county security team. Hii mambo ya madawa tumeongea sana, mumejaribu kiwazi, mumeweza. Tafadhali mujaribu kuweza kabisa. Bado hiyo watu wanauza madawa wako. Tutasaidiana, tutasupport sisi wote pamoja na tuweze kupiga kete teke kabisa. Tuko tayari kupiga kete teke kabisa. Through Mama Ibado Organization atakuwa na program mingi ya kusaidia. Ni kuomba tu CDF.
Washindi wa mashindano ya Mama Ibado Tournament si wengine.
Na mtazamaji, sasa tuelekee hadi kaunti ya Embu.